Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hichi hapa.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi huwa napenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.
Mambo vipi popote pale ulipo, ni muda mzuri kabisa tena ambapo tunakutana leo. Moja ya vitu ambavyo nataka tuzungumze nawe ni maana ya kwamba Simba Sports Club leo walikuwa kwenye mazoezi pale uwanja wa Bunju Simba Arena, ambako leo hii pia walimtambulisha kocha wao wa viungo Sibusiso Makula, mwamba huyo ambaye yeye aliwahi kupita Sekhukhune United, ni mwamba kutokea South Africa. Chuma hicho kinaenda kuchukua nafasi na sasa anaenda kuwa kocha wa viungo, anachukua nafasi ya Redion Baden aliyewahi kupita pale ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Sibusiso Makula ndio mwamba huyo ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mwamba huyo Redion Baden, na sasa timu imekamilika kutokea South Africa, yote imehamia Simba Sports Club, na leo walikuwa kwenye mazoezi yao pale Mo Simba Arena wakiwa na wachezaji kama ambavyo wanatazama hapo chini kwenye video hii. Bila shaka unaona namna ambavyo walikuwa leo hii wanasalimiana, lakini pia kocha akaanza kuonyesha mbinu zake namna ambavyo zitakuwa, ameanza kuonyesha mifumo yake namna ambavyo itakuwa. Lakini kubwa, kabla ya mazoezi walifanya kwanza kikao kidogo kuweza kutambulishana, wachezaji kutambulishwa na viongozi, viongozi kuwatambulisha wachezaji kwa benchi la ufundi, na mara baada ya hapo wakaenda mazoezini, na leo hii walikuwa wakijifua. Nimemwona Rushine Rock, nyota wengi tu ambao wapo, na lengo kubwa ni mazoezi yanayofanyika ili kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo imeshaanza kutimua vumbi na wekundu wa Msimbazi Simba pia wanashiriki michuano hiyo. Sasa mara baada ya kukamilisha kila kitu wakafanya mazoezi ya pamoja, kila kocha alikuwa akifanya kazi yake. Ukiona hapo kocha mkuu anajaribu kuonyesha namna ambavyo atakuwa anatumia mifumo yake, namna ambavyo atakuwa ana inject falsafa zake, namna ambavyo atakuwa ana inject, anatengeneza zile patterns na chemistry na kila kitu, kwa maana balance ya timu kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo la base ya midfield, kisha eneo la ushambuliaji. Na hapo anajaribu kuonyesha namna ambavyo timu yake inatakiwa kuwa high pressing, kushambulia juu, lakini vile vile pia kuhakikisha inakuwa na balance katika eneo la kukaba. Mara tu baada ya kupoteza mpira wanakuwa very quick kwenda kuhakikisha wanapata mpira na kuretain na kutafuta magoli. Lakini pia huu ni kocha ambaye anasifika kufunga magoli mengi sana, hasa kwa kutumia pressing, counter pressing. So ndicho ambacho anajaribu kufanya, na ukimwangalia hapo leo hii ilikuwa ni kama vile anapiga tu brush kwa mara ya kwanza akiwa anasalimia, lakini anaonyesha dalili kwamba anaenda kuzalisha kitu kipya na anaenda kuitengeneza Simba ya hatari kweli kweli, kwa sababu Simba alikuwa amemisi kocha wa namna hii, kocha ambaye anaenda na kasi ya mabadiliko ya sayansi ya mpira. Sasa wote walioingia pale tumemwona Prinil Dean ambaye ni kocha, yeye ni mtaalamu wa video, video analyst, naye pia anazungumza hapo na kocha, na kisha ukaona amekimbia kuchukua laptop yake, anajaribu kuangalia mifumo ambayo Simba anapaswa kuitumia, lakini pia anajaribu kuangalia wapinzani wa Simba na namna gani wanapaswa kukabiliana. Kwa hiyo kila mmoja yuko serious. Ukimwangalia hapo kocha wa viungo naye yuko na kazi yake. Ukimwangalia pia hapo kocha wa makipa pia yuko na kazi yake, Davis Phiri, kila mmoja anapambana. Kwa hiyo ni wakati sahihi kabisa kwa Simba kujenga timu imara, kwa sababu unapowapata makocha hao mapema alafu unaenda kufanya nao kazi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, inaenda kumsaidia yeye kwanza kuona wachezaji gani ambao ni muhimu anapaswa kubaki nao, wachezaji gani ambao pengine wanademadema, hawaonyeshi ubora na pengine wafanye vizuri kabla dirisha dogo kufungwa Januari aweze kuwasajili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyozungumza na wewe, kocha huyu anataka kutumia Kombe la Mapinduzi kuona list ya wachezaji alionayo, na je wachezaji hao wana potential namna gani, na je wanaweza vipi kuhandle na kuingia kwenye mifumo yake, na vipi anaweza kuendana nao na kasi yake, kwa sababu huyu ni kocha ambaye anapenda wachezaji ambao wanatumia nishati, lakini pia wanatumia akili kubwa kuliko nguvu. Na kama unakumbuka alivyokuwa Stellenbosch, alikuwa anatumia vijana ambao walikuwa wanakimbia kilomita nyingi sana, na hata wachezaji ambao age imeenda bado wote walikuwa wanacheza kama as a team. Anataka wachezaji ambao wakipoteza mipira wote wakakabe, wakiwa wanashambulia waende kwa namba kuhakikisha wanatengeneza magoli mengi sana. Lakini pia ni kocha anayependa sana takwimu, kwa maana wa possess asilimia kubwa sana, lakini pia pass completed, kwa maana pasi ambazo zinakamilika Ziwe pasi nyingi sana, lakini pia sio kocha anayeruhusu sana magoli, hapendi sana kuruhusu sana magoli. Sasa leo Rushine Rock alikuwepo na amekuwa na furaha sana. Kwa nini Rushine Rock leo amekuwa na furaha? Kwa sababu watu waliopo benchi la ufundi lote ni kutoka South Africa. Kwa hiyo anaamini atafanya nao kazi very comfortably, lakini pia hata Neo Maema najua wote watakuwa wanafurahia kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi pamoja. Ukiangalia mtaalamu wa video analyst alishafanya kazi Mamelodi Sundowns, akaenda akafanya kazi Chippa United, lakini pia ukimwangalia kocha wa makipa ameshawahi kufanya kazi Amazulu, ameshawahi kufanya kazi pale Durban City. Pia ukimwangalia kocha wa viungo naye pia amepita maeneo mbalimbali Sheke Kune. Kwa hiyo hao wote utaona ni watu ambao wanafahamiana kwa ukaribu, kwa sababu Rushine Rock pia amewahi kucheza Durban City. Amewahi kucheza maeneo hayo. Amepita maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni muda sahihi sasa kuweza kuona Simba ya namna gani, Simba inajengwaje na Simba ambayo itakuja kuwa tishio, kwa sababu wamekuja makocha mapema, na uzuri ambacho kitakuwa ni faida zaidi kwa Simba ni kwa na hii michuano ya Kombe la Mapinduzi. Light kama Simba wangekataa kucheza Mapinduzi ingewaletea shida, lakini wamekubali kucheza Mapinduzi. Mimi nafikiri ni faida kubwa zaidi kwa sababu Mapinduzi inaenda kumuonyesha direction kwamba wapi anapaswa kwenda, wapi anapaswa kuelekea, kwa sababu mara baada ya kumaliza Kombe la Mapinduzi, michuano hiyo ikiisha tu hapo tarehe 23 Januari, mnyama anakwenda zake pipa, najua atakuwa anamfuata Esperance Sportive de Tunis pale Tunisia. Akitoka hapo tarehe 30 kwa Mkapa, kwa maana hatakuwa na mechi ya ligi. Akimaliza hapo ndo anaanza kukula viporo vyake vya ligi kuu sasa kuhangaika navyo. Viporo vya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara anavyo vingi, na kutoka hapo Machi 1 atakuwa na mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Young Africans. Kwa hiyo kwangu nafikiri hichi ambacho Simba anakifanya ni kitu kizuri na kitaenda kuwaletea utofauti mkubwa. Matola pia ameonekana leo kwenye mazoezi. Kwa ujumla benchi lote la ufundi limeonekana, wachezaji wakiwa na motisha na morali ya hali ya juu kabisa kabisa. Tuanze kuwashuhudia sasa kwenye Kombe la Mapinduzi. Huko ndiko ambako tutaenda kuona. Kuna nyuso za wachezaji kadhaa ambao wameonekana leo. Friji langu bovu linaanza kuwafuatilia kwa ukaribu. Wale wachezaji wamefika pale mazoezini kwa ajili ya kufanya mazoezi au kufanya trial ama inakuwaje? Nataka nichimbue mmoja wapo kama wawili hivi wale wanatoka Simba B, lakini nataka kuangalia wengine wawili wanatoka wapi, alafu friji langu bovu litakupatia wale wachezaji ambao wameonekana leo mazoezini ni kina nani, na je, ni wachezaji wanaofanya trial ili waweze kusajiliwa na Simba ama itakuwa vipi? Kwa hiyo kaa hapo hapo, mimi niko kwa ajili ya kuendelea kuwachimbua kama kawaida yangu. Kazi yangu ndio hiyo ambayo mmenituma siku zote, nafanya kitu ambacho ninyi mnakipenda zaidi, na ndio maana nakuwa nawapa vitu vyenye uhalisia. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Mnyama ameanza kazi mazoezini, Road to Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare pia.
Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hichi hapo.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi huwa anapenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.